Wapendwa, nakusalimu tena katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Hakika neema yake Mwenyezi Mungu imetutosha tangia mwezi wa March mpaka saa hii. Mungu yeye amekuwa mwema, na ndiposa siku ya leo ni ya kipekee sana ya shukurani, kumpa Mungu shukurani kwa sababu yeye ametutendea mema. Kwa hivyo siku ya leo nataka tusome katika kitabu cha Zaburi wa 103 mstari wa kwanza hadi wa 5 kuhusu kushukuru, shukurani zetu kwake Mwenyezi Mungu. E nafsi yangu, umsifu Mwenyezi Mungu. Nafsi yangu yote ilisifu jina lake takatifu. E nafsi yangu, umsifu Mwenyezi Mungu, usisahau kamwe wema wake wote. Ndiye anayenisamehe uovu wangu wote na kuniponya magonjwa yote. Ndiye aniokoaye kutoka kifo na kunijalia rehema na fadhili zake. Ndiye anayeniridhisha mema maisha yangu yote, hata nabaki kijana mwenye nguvu kama tai. Haleluya! Mungu ni mwema. Daudi alikuwa anakumbusha Bwana wa Israeli jinsi ya shukurani, na akaanza na yeye binafsi na kusema, nafsi yangu, nafsi yangu umsifu Mwenyezi Mungu, nafsi yangu yote, hakubakisha chochote. Anasema msifu, umtukuze Mwenyezi Mungu kwa sababu ya matendo yake makuu katika maisha yako. Kuna mambo mane ambayo Mungu anatufunza siku ya leo Jumapili hii kuhusu shukurani. Kitu cha kwanza, shukuru Mungu ukikumbuka matendo yake ambayo amekutendea. Mwaka uko katikati, miezi 6 hizo zimepita. Mungu ametubariki na akatufikisha pahali hapa. Kuna matendo makuu ambayo amekutendea. Kwa hivyo fungua kinywa chako useme asante kwa Mungu. Jambo la pili, shukuru Mungu ukikumbuka jinsi ulivyokuwa wewe sio kitu, na Mungu akakufanya kuwa kitu, akakusamehe dhambi zako na amekuweka huru. Kwa hivyo ni jambo mzuri kumwambia Mungu asante kwa sababu mimi umenifanya kuwa ninatamanika machoni pako, kwa kuwa umenisamehe, umenikubali jinsi nilivyo, na ukaniokoa na ukanifanya kuwa mtoto wako. Jambo la tatu ni kumshukuru Mungu kwa sababu mara kwa mara umegonjeka, mara kwa mara nimekuwa mgonjwa zaidi na Mungu akaniponya. Kwa hivyo mshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ameniponya, amekuponya magonjwa. Nilikaribia kifo na Mungu akaniponya. Kwa hivyo mwambie Mungu asante siku ya leo. Jambo la nne la mwisho, kumbuka kumshukuru Mungu kwa sababu kuna wakati umekaribia kifo, kuna wakati hatari imekukaribisha, unaona kabisa unakaribia kufa, lakini huyu Mungu anakuokoa katika shimo hilo, anakutoa, anakufunika, hauoni hiyo ajali tena. Kwa hivyo anakurudisha tena, anakurejeshea tena uhai wako. Ni vizuri kumshukuru kwa sababu pia ya uhai, kwa sababu pia ya afya njema ambayo ulio nayo. Daudi hapa alikuwa anamwambia Mungu, nakushukuru kwa sababu umeniokoa kutoka kwa kifo na kunijalia rehema na fadhili zako. Hakika Mungu wetu ni wafadhili na anatupenda. Kwa hivyo tumshukuru yeye kwa sababu ametuokoa kutoka vitisho ambazo zingetupata na Mungu akatuokoa. Tulinusurika kifo mara sio moja. Tumenusurika kifo sio ya pikipiki, sio ya magari, sio ya kutembea hata kwa mguu, na Mungu wetu akatufikisha salama, akatuokoa. Kwa hivyo tumwambie Mungu shukurani. Kwa hivyo siku ya leo mimi na wewe ninapenda haje tufikirie jinsi upendo wa Mungu ulivyo, jinsi hata neema yake ilivyo, jinsi ametufunika katika vinywa zetu, vichwa zetu na hiyo upendo wake, jinsi ametufunika na neema yake, na tumwambie huyu Mungu tunakushukuru. Kumbuka jinsi huyu Mungu amekuridhisha, amekupatia furaha, amekupatia hata uzima. Usisahau mema yake yote. Mwambie Mungu asante. Hii wiki yote, hata leo mwambie Mungu asante kwa jambo moja ambalo amekutendea. Amen. Baba, tunakushukuru. Utubariki katika wiki hii na utufunze kukushukuru. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.